Ya kuachilia moyo wangu. Kila siku shetani anauchukua. Anauchukua asubuhi na urudisha jioni, anauchukua usiku na urudisha asubuhi, anauchukua mchana na urudisha jioni. Huo ndio mchezo unaoendelea kati ya watu waliookoka na shetani kuhusiana na mioyo yao. Kipindi chochote ama wakati wowote ambao mtu aliyeokoka tunapofanya uzembe na mizaa na kucheza kwenye dhambi, ndio mchezo huo tunaouchezaga sasa, huu ambao ninauelezea. Anauchukua asubuhi, mchana nimeshtuka, ambaye rudisha moyo wangu, natubu, rudisha moyo wangu. Haya, kwa sababu gharama hiyo imeruhusiwa, nikilipa gharama hiyo moyo unarudishwa, narudishiwa. Usiku tena ushaenda tena moyo, kesho tena ushaenda moyo. Kwa hiyo tunajikuta katika hali ya namna hiyo. Ndio maana tunasema hiyo haya ni tunacheza kwenye eneo hatarishi, kwamba tunaishi kwenye mazingira ambayo ni ya hatari kwenye maisha yetu ya wokovu, ambapo sasa sisi tunafikiri tuko comfortable, tuko katika hali ya kurelax kwenye hali hiyo ya wokovu, lakini ukweli sio sahihi. Lazima tuhame hapo, na kuhama sio mimi nahama, moyo wangu ni ushikilie, usije nikauruhusu ukaenda. Na endapo unaibiwa, basi siwe kwa sura hiyo ambaye kila siku moyo unaibiwa. Unaibiwa kwa njia ya maneno, utaibiwa kwa njia ya matendo. Atakuja leo atauiba kwa njia ya maneno, kesho nitaurudisha. Kesho ataiba kwa njia ya mawazo, nitaurudisha. Ataiba kesho kutwa kwa njia ya matendo. Sasa tunajikuta tuko hapo tunazunguka, tunazunguka, tunazunguka. Lakini katika hili ambalo tunalozungumza tunaona kabisa kwamba nitakapokuwa nimetambua ya kwamba mimi ni mali yake yeye, sasa tunarudi, mimi natakiwa sasa ndio niishi. Nasema sana hapo kwa sababu tumeshajifunza sana kuhusiana na ule mwanzo, lakini kitu ambacho Mungu anaendelea kusisitiza, anasisitiza huo mwanzo wake, ambapo ndio unakuja kuona sasa chochote ambacho kinaanzia katikati kwa Yesu bado kinaweza kikashindwa kunifikisha mimi ninakotakiwa kufika. Nikiwa na ufahamu wa juu ya wokovu nilioupokea na nikakosa ufahamu juu ya makusudio ya kwa nini Yesu alikuja, naweza nikapotea bado, naweza nikaenda na nikaharibikiwa na nikaangamia. Ndio maana wako watu sasa tunasema wako kule kuzimu. Sisi neema bado ya Mungu iko juu yetu kwa sababu tunaishi na tuko hai leo, lakini kuna watu ambao bila kujifahamu wameenda bila kujua, na wameenda kubaya lakini bila kujua. Sasa neema ya Mungu kama imeweza kutupa sisi kuweza kujua haya, na nikaulinde moyo wangu, niurejeshe kwake, alafu kisha uwekewe ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba mimi natakiwa nifahamu hicho kwamba mimi ni mali ya nani. Hiyo ndo natakiwa nijue, mimi ni mali ya nani. Na nikitambua kwamba mimi ni mali ya nani, nitakaa kwenye ile nafasi yangu iliyo sahihi na nitatembea na yeye aliye sahihi. Nikisema aliye sahihi, ambaye mwenye moyo huo. Kuna mchezo ambaye shetani anaucheza, ambapo sasa tutaona pia huko mbele, maisha yangu yanapokuwa katika mtazamo huu ambaye tumeweza kuangalia, najikuta kwamba naishi kwenye wokovu, lakini wanasema ile kwa vipindi. Kuna kipindi shetani anakuwa anaendesha maisha yangu kwa sababu moyo wangu unakuwa uko kwake. Alafu kuna kipindi ambacho tena Mungu anakuja kuendesha kwa sababu nimeurudisha moyo. Sasa unaishi, unakuwa mtu wa vipindi. Kipindi fulani joto, kipindi fulani baridi, kipindi fulani joto, kipindi fulani baridi. Kwa maana kwamba kuna kipindi fulani ambacho shetani ndio anachukua hatamu kwenye maisha yangu, alafu kuna kipindi fulani alafu Bwana Yesu anachukua nafasi katika maisha yangu. Sasa haya maisha haya namna hiyo nitayafananisha na maisha kwenye ndoa. Nataka nitolee mfano kwenye maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa nikiwa na maana, Biblia ilisema kwamba kumuunganisha mtu, yani kwanza tukiangalia tunaona kwamba Mungu alipokuwa anamuumba mtu, aliumba mwanamume na mwanamke. Si mwanzo amesema sura ile ya kwanza mstari wa 27. Aliumba mwanamume na mwanamke, mwanamke akiwa ndani ya mwanamume. Sasa tunakuja kwamba Mungu alinifinyanga mimi, aliniumba akafinyanga udongo, akaweka pumzi yake ndani yangu. Maanake Mungu akatengeneza makao yake ndani yangu, akakaa ndani yangu. Pumzi yake ni yeye, akakaa ndani yangu. Kwa hiyo Mungu mimi aliponiumba na kuniweka niishi hapa duniani, ndio nilikuwa niishi na yeye. Na tukiangalia tunaona pia wakati Adamu alipokuwepo kabla hawajaharibu, waliishi na Mungu. Na kuishi na Mungu Kwa sababu alikuwa katika usahihi, yani alikuwa perfect katika ule uumbaji. Mungu aliweza kuwa na yeye physically. Wanazungumza hivi. Sasa leo hii hicho kinatakiwa kiwe kinafanyika kwetu sisi tuliookoka. Na mtu anaelewa nasema nini? Kicho kinatakiwa kiwe kinafanyika. Sisemi kwamba lazima Mungu aje sio akae hapo azungumze. Ina maana kwamba mimi sasa nimezaliwa mara ya pili ili kurudishwa kwenye nafasi ambayo Mungu aliweka pumzi yake ndani yangu. Sasa uhai wa pumzi yake ndani yangu ni nini kama sio mimi kuwa makao yake, yeye akakaa ndani yangu? Si amesema Yesu, atakayeshika amri zangu baba yangu atampenda. Ananipendaje? Kwa sababu nimetambua kwamba mimi ni mali yake, ndio maana naishi kwenye amri zake. Akisha nipenda anakuja kukaa. Maana kwa kitendo cha mimi kutambua kwamba mimi ni mali yake, nimemtengenezea mazingira yake ya yeye kuja kukaa. Kwa hiyo atakapokuja kukaa ndani yangu, si ndio tutaanza kuzungumza sasa, nitamsikia na kadhalika, na jinsi yoyote ile atakayotaka kujifunua kwangu, tutaenda hivyo. Itakuwa sasa ni yeye, kwa sababu yeye ndio anakuwa sasa controller, mwendesha wa maisha yangu. Na sio kwamba ananiendesha kama gari bovu, ananiendesha kwa sababu anayaendesha yale maisha yangu kulingana na makusudio yake kama mtu, na pia anayaendesha maisha ya utumishi wangu katika makusudio yake kama alivyokusudia mimi nifanye. So ukija hapo, ukija sasa unaanza kutafuta maisha yangu ya wokovu. Kwa nini anabeba stress? Kwa nini anabeba maghadhabu? Kwa nini anabeba masumbufu? Kwa nini anabeba mambo yasiyo stahili? Ni kwa sababu kuna kitu akija kaa sawa sawa katika eneo hili. Yeye mwenye mimi sijamwandalia makao yake, sijatengeneza mazingira yake, ama niliyatengeneza ama nikaruhusu shetani akaiba moyo, na shetani alipoiba moyo yeye akakosa makao. Kwa hiyo nimebaki na wokovu wa kinywa, ambapo yeye sasa ule udhihirisho wake kudhihirika ndani yangu kwa namna yoyote ile ambaye angetaka kujidhihirisha inakuwa ngumu. Na ndio maana sasa mtu aliyeokoka, mtumishi aliyeokoka ana maswali. Mimi alihubiri Esther. Mimi hiyo neno siwezi kulisahau kwa sababu nilikuwa limebeba mimi sijui kama yeye alivyokuwa anahubiri alikuwa anajua anatoa ujumbe gani. Akasema unasikia tu watu wanasema rohoni rohoni, huko rohoni ni wapi? Mbona sikujui? Huko rohoni si mlikuwepo wale wa kanisa hili. Hajalihubiri siku moja Ijumaa. Sijui kama alikuwa anaelewa anahubiri nini. Hilo neno mimi halijatoka mpaka leo. Unasikia tu watu huyu anasema ilifanyika hivi ilifanyika. Sasa mtu anaingia sasa kutumia njia nyingine ili apate hicho, lakini kumbe moyo wake umeibiwa. Na ili hicho ama huyo Mungu ambaye ndio muumba wangu, ambaye mimi ni mali yake, aweze kujidhihirisha kwangu, hata nikafunga na kuomba, kama moyo haujarejeshwa, anakuja kujidhihirisha kupitia nini? Maana moyo ndio makao yake. Na mtu anaelewa nasema nini? Kwa hiyo kama moyo wake hauko, moyo uko na shetani, na mimi nafunga na kuomba ili Mungu sio afanye nini afanye nini. Ndio maana unakuta kwamba sasa naomba huko hata nisiende, nitaenda mahali kwingine. Ndio maana unakuta kwamba katika yale ambayo tunaotaka ama tunaotamani yaweze kutendeka kwetu inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunabaki na maisha ya kutafuta, yani tuna search. Hakuna kitu. Nyinyi wenye simu za smartphone mtaelewa. Wewe uko na smartphone yako alafu kisha network hakuna. Network isipokuwepo, kuna kadude fulani ka round kanabaki kakizunguka pale. Ikikwamia network mahali ulipo umefungulia, hakuna kitu kitaendelea hapo. Sasa kama network yangu haikamati kwenye ufalme wake, kwa sababu moyo wangu haupo, ina maana kwamba chochote ninachotaka kifunguliwe, kionekane, upenyo uonekane, hauwezi kuonekana kwa sababu njia ya kufanya kile kiweze kuonekana haiko kazini. Na kwa sababu haiko kazini, aidha labda data zimeisha, ama kwa namna moja ama nyingine nilizima data bila mimi kujua, nikasahau, ama sikujua kama nimezima kwa bahati mbaya. Kwa mimi nang'ang'ana tu hapa kung'ang'ana, kwa hakuna network, hakuna network.
Hakuna network, hakuna network. Sitaweza kufika mahali ninapotakiwa kufika. Hata nikakaa na hiyo simu kwa namna gani, kama ni network ambayo imekamatika kwenye frequency huku kwenye hii nini yao mitandao yao, mimi sina uwezo wa kuweza kuikamata kuirudisha. Lakini kama ni mimi sina vocha, sina nini, uwezo ni wa kwangu. Kwa hiyo kazi inayotakiwa kufanya nini? Kununua vocha. Kinunua vocha nikaweka pale, sasa hiyo hiyo hata itachukua round, inafunguka. Sasa mimi ninapotumia njia nyingine ya kung'ang'ana ili kuleta sasa mawasiliano ya utendaji kwenye simu ambayo natakiwa kuweka vocha, mwenye pesa za vocha ni mimi, mwenye mamlaka kuweka vocha ni mimi, ili simu hiyo iweze kufikia mahali. Na nisipoweka ama kama sina sasa hiyo hela ya kuweka, ina maana kwamba hiyo simu haitaweza kufanya kazi. Sasa mimi kama moyo wangu hautaweza kuwepo mahali unakotakiwa kuwepo, connection yoyote inayohusu ulimwengu wa rohoni na Mungu wetu Baba yetu haiwezi kukamata. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kama itakamata ni kwa rasharasha sana, kwa sababu fulani fulani. Mathalan, unaweza ukakaa kama hivi, tukakaa katika ibada kama hivi, mahali kwenye uwepo wa Mungu umeshuka, utakupitia na wewe utaihisi hiyo, itakufikia kwa sababu uko kwenye eneo husika. Nikiondoka na simu yangu mimi sina data, nikaenda mahali ambapo kuna wifi, nikifika pale naweza kutumia ile wifi na nikazungumza, lakini nikitoka tu eneo hilo ukame tayari. Kuna mtu ameelewa nimesema nini? Ukame unakuwepo kwa sababu shida inakuwa bado ni mimi niweke ili niweze kuwa na ile network mahali popote nitakapokuweko bila bughudha na bila kusumbuliwa. Lazima simu yangu iwe na vocha, iwe na airtime. Hiyo nini? Nikishaweka hiyo airtime ya internet popote, labda kama shida itakuwa ni ya connection yenyewe ya huko kwenye mtandao wenyewe. Lakini kama ni mimi nakuwa nimetengeneza na vitu vyangu vimekuwa sawa. Sasa nasema hayo nikiwa nina maana hii. Mimi sasa natakiwa katika kutambua ya kwamba mimi ni mali ya Mungu, na nikatambua katika kile kiunganishi cha mwanzo kwamba mimi niliunganishwa na Mungu kama mali yake, na likatokea la kutokea, basi na sisi tukaishi katika hayo bila kujua kwamba ni makosa, tukajichanganya huko katika ule uharibifu ambao ulizaliwa na Adamu na Hawa. Lakini sasa nimetambua kwamba mimi ni mali ya Mungu na nimeokolewa, nimekaa ndani ya Kristo Yesu. Nitaweza tu kukaa katika usahihi huo wakati ambapo hiyo alama ama hiyo alama, niseme tu hiyo alama ya utambulisho ya uumbaji kwamba mimi ni mali ya Mungu, kama itabakia ndani yangu. Nikitambua hivyo na nikaendelea kutambua hivyo, nitaendelea kuishi nikiwa na hofu ya Mungu, kwa sababu hofu ya Mungu haiwezi kukaa ndani ya mtu asiyejitambua kwamba yeye ni mali ya Mungu. Kwa sababu hofu ya Mungu inakaa ndani ya mtu kwa sababu mtu huyu baada ya kutambua akajimilikisha. Maana huwezi kujimilikisha chini yake kabla hujatambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitambua kwamba huyu ni kiongozi wangu, sio ni bosi wangu, unajimilikisha, hakuna mtu anakuambia. Lakini unatambua tu nimefika bosi, hivyo unamsalimia kwa hofu na kutetemeka kwa sababu yuko juu yako. Lakini kama hujui kwamba ni bosi wako, labda tuseme ni huko ofisini, kazini umeajiriwa, utafika utamsalimia, utaenda, hujui yeye ni nani. Lakini basi ukishafika kumtambua, labda ndio unatambulishwa kwamba huyu ndiye bosi wako, unasema samahani sana, nilikutana naye pale nikamsalimu tu kama kawaida, sikujua, naomba unisamehe. Na kutokea hapo hautamsalimu tena ulivyomsalimu, si ndio? Utampa sasa ile heshima yake kwa sababu umeshajua kwamba anakumiliki katika eneo fulani. Kwa hiyo unapokuwa hapo unakaa na adabu zako mbele zake. Sasa ndio hicho ambacho tunachokizungumza kwamba nitakapotambua hivyo itanitengenezea mazingira ya kujitiisha sasa chini yake, na nikijitiisha chini yake ndipo itakaponipa nafasi nzuri ya kuweza sasa kutembea katika njia zake na kufanya na moyo wangu, kwa sababu maana kujitiisha ni ule moyo sasa unauweka mahali pake, unakaa hapo. Kwa hiyo moyo ule inakuwa wakati wa kuelekezwa. Huyo sasa ambaye ni bosi wako, sasa tumetoa mfano wa ofisini, huyo ambaye ndio bosi wako atakapoanza kukuagiza kazi, Utaitikia na utakimbia uende ukafanya, kwa sababu unamtambua ni nani. Lakini kabla hujamtambua utakuwa uko utaondoka, alafu utaenda kwa mfanyakazi mwenzio, utaenda kumuuliza, jamani, kuna mtu yuko hapa mimi sijamjua ni nani, lakini ameniagiza nikafanya hivi na hivi, ni nani? Sijui naeleweka. Huyu mtu ni nani? Maana sijaelewa. Ndio labda akwambie huyu ndio bosi wetu mpya. Na akisha kuambia hivi, unakimbia kwenda kufanya kwa sababu umetambua kitu. Umetambua kwamba yeye ni nani. Sasa mimi kujimilikisha chini yake, kwa sababu nimetambua kwamba mimi ni mali yake, ndio moyo wangu sasa nauweka chini ya utawala wake. Moyo wangu nauweka chini ya utawala wake. Na nikiweka huo moyo hapo, itakuwa ni rahisi atakaposema, kwa sababu uko chini ya utawala wake, uko chini ya uongozi wake. Na ndio pale tunamkuta sasa Roho Mtakatifu anauchukua ule moyo, anaanza kuuendesha sasa, anaanza kuuongoza sasa, anaanza kuupeleka katika ile system ya kimungu. Ndipo sasa wewe utajikuta bila wewe kujua inatendekaje ama inafanyikaje, wewe unajikuta tu unaendelea kuishi katika utiisho huo. Unakaa kwenye huo utiisho kwa sababu sasa hiyo sio kazi yako tena, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Wewe umeshakabidhi moyo wako chini ya utawala, umejimilikisha chini yake. Roho Mtakatifu ndio anaanza sasa kuutumia moyo huo katika yale ambayo yanayotakiwa kufanyika na wewe, anaweka ndani ya ile moyo. Na kwa sababu moyo uko chini ya utawala, moyo umemilikishwa pale, wewe mwili wako sasa unakuwa na wepesi wa kuweza kufanya. Hata ukafanya nini huwezi. Utabaki katika kutapatapa, utabaki katika kuhangaika, utabaki katika leo huko, kesho huko, utakuwa katika maisha ya vuguvugu ya kwenye wokovu. Ya vuguvugu, kwa sababu kuna wakati mwingine kutaonekana joto, kuna wakati mwingine kutaonekana baridi. Kuna wakati mwingine kutaonekana joto, kuna wakati mwingine kutaonekana baridi. Katika Ufunuo anasema ni heri ukawa moto kama ni moto, na kama baridi ukawa baridi. Ujulikane kama wewe ni wa nani, unavuliwa huko. Hii ya kukaa katikati ndio hii shida inayotuletea kwenye kanisa, inaua yale makusudi ya Mungu ndani ya kanisa. Kile ambacho Mungu anataka kufanya ndani ya kanisa kinabeba ugumu na uzito wa kupokelewa, kwa sababu kuna watu wamekaa mioyo yao iko katikati. Kwa hiyo sasa haiwezi kupokea kwa sababu imebeba giza na imebeba nuru sehemu. Lakini ikijulikana kama ni kwamba yuko kwenye giza, inajulikana nini kifanyike ili huu moyo uweze kurudishwa huko. Lakini tunaona kwamba kanisa tunafika mahali ambapo ni pagumu, pa shida, kutokana na moyo kutokuwa mahali pake. Watu tukisema hivyo tunamaanisha kwamba mtu mawazo yamejaa mambo mengine ambayo hayamhusu Mungu. Ndio hata unapompa mtu kitu ama unamwelekeza mtu chochote kuhusiana na Mungu inakuwa ngumu kwake. La kwanza, ngumu kuelewa. Inakuwa ngumu kuelewa kwa sababu hata wakati unaposema mawazo yanakuwa yamegawanyika, yamebeba nusu katika hicho unachosema na nusu katika hayo ambayo yamejazwa ndani ya moyo wake, na ndio akitoka hapo hawezi kutekeleza, na kama atatekeleza si katika usahihi. Kwa hiyo inafika mahali sasa mtu ni mtu aliyeokoka, mtu ni mtu ambaye ni mtumishi, anashindwa kutumika kama alivyotakiwa kutumika. Mimi nilisema na narudia tena leo, Mungu akiweka wito ama utumishi wa aina fulani ndani yako, anakupa na neema ya kubeba hicho. Hawezi kuweka kusudi ambalo liko juu ya ule uweza ambao ameuweka ndani yako. Kinachonishinda mimi kutimiza hilo ambalo natakiwa kulitimiza ni kwa sababu ya kushindwa kutumia ule uweza ambao umewekwa ndani yangu, kwa sababu uweza huo hauna uwezo wa kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu ya moyo wangu. Nilianza kwa kusema kwamba ile container ya kuhifadhi imeshapunguziwa, kwa maana imeharibiwa, kwa maana imetobolewa, kwa maana imechakazwa, kwa maana imebebeshwa sana kiasi ambacho hata hicho ambacho kinawekezwa sasa pale labda kiliingia nusu. Mlishawahi, mimi simu yangu inajaaga sana, hasa wakati wa madarasa. Inajaa mpaka saa nyingine unakuja kurekodi, ukifika unakuta ilikataga dakika 20 tu ilikata. Kwa nini? Imelemewa.
Imelemewa, space haipo tena. Sasa unakuta kwamba wewe ni simu unajua kwamba na rekodi, lakini kumbe space imeisha. Moyo unafikiri kwamba huyu mtu amehifadhi hiki ambacho nimesema, kumbe ule moyo umejazwa makorokoro pogo kutoka kwa shetani. Wewe umejaza, umejaza, umejaza mpaka unamaliza, unajua kabisa moyo huu umepokea, kumbe ulibeba kwa dakika 5 tu. Hizo dakika zingine kuna mambo mengine yako humo ndani ambayo hayo ndio yanaenda kumeza ile dakika 5. Kwa sababu ile dakika 5 ama ile sehemu ya 5 tu ambayo iliyosikizishwa haina uwezo wa kukabiliana na ule ujazo ulioko ndani ya ule moyo. Moyo umebeba robo tatu, wewe umejaza robo peke yake. Robo tatu zingine hazijaingia kule ndani. Wakati zile robo tatu zitakapoinuka kinyume cha ile robo, na wewe mwisho ndio labda ulitoa mbinu ya namna gani ya kukabiliana na hilo. Huyo mtu anakabilianaje na hilo? Hamna. Matokeo yake anaswagwa na mawimbi, kusimama hawezi. Unashangaa limekuja tatizo kwa mtu, unashindwa kuelewa, wewe umeshindwa kusimama. Moyo wake wakati wewe unajaza ndani yake ulipokea robo. Kwa hiyo yale ambayo angemwezesha hayapo. Ndio sasa unaona kwamba watumishi sasa wanabeba mizigo ya kuwabeba tena. Watumishi ambao walitakiwa wao waweze kuwa wana, sasa hawakui, yani ile kusimama hawasimami kwa sababu ya mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapotambua ya kwamba mimi ni mali yake Mungu katika ile nini nyanja ya kuumbwa, kwamba pumzi yake mimi ndio uhai wangu. Kwa hiyo Yesu alikuja kunirejesha hapo. Kwa hiyo mimi nitaishi katika lile andiko la mwanzo. Mimi msimamo wangu katika wokovu hautatokana na kifo cha Yesu, utatokana na uumbaji. Originality yangu mimi, kwamba mimi ni huyu, na kwa maana hiyo ndio maana Yesu alikuja. Alikuja alirudishe pale. Kwa hiyo mimi nakaa hapo. Nikiwa hapo katika kutambua hilo, ndipo sasa naishi katika ule ujazo sasa unaotokana na mwanzo. Ujazo huo sasa ina maana hakuna kitu ambacho kinajaza ama kimejaa kule ndani, kwa sababu niko kule mwanzo. Sasa kule mwanzo ndipo kutakapoendelea kujazwa, moyo wangu ukiendelea kujazwa haya ambayo sasa yaliendelea kufanyika na Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio nitauelewa uweza na mamlaka ambaye ulitumika kwa Kristo Yesu hata mimi niweze kukaa kwenye hiyo nafasi. Hiyo sasa nikielewa hiyo uweza, nguvu na mamlaka ndiyo inayonipa mimi sasa kuweza kuishi ndani ya wokovu kwa kumtegemea Kristo. Kwa sababu yeye ndiye alikuja sasa kunirejesha kwenye ile nafasi. Kwa hiyo nitaishi katika kumtegemea yeye na nitaishi katika kutambua kwamba yeye amefanya nini hata kunirudisha mimi wapi, na mimi sasa nakaa wapi kama mali ya nani. Amefanya nini hata aweze kunirudisha wapi, na mimi nakaa wapi kama mali ya nani. Kwamba sasa mimi nakaa kwenye nafasi yangu kama mwana wa Mungu, kama yule aliyeniumba mwanzo. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi yangu. Shetani ajue hiyo ndio nafasi yangu. Hiyo itamtengenezea mtu mazingira ya kuishi kwa imani katika lile tumaini sasa la kuumbwa kwake, kwamba huyu aliyenileta duniani anayajua maisha yangu. Na hapo ndipo mtu unaweza ukampa Mungu sasa nafasi ya kutoa ama kuachilia ule udhihirisho wa kiutendaji sasa wa mamlaka yake, ukaonekana katika udhihirisho wa ulimwengu wa damu na nyama, na watu wakaona kile ambacho Mungu ambacho anafanya ama amefanya, na wanadamu wakashuhudia katika kile ambacho Mungu amefanya ama anafanya katika maisha yangu. Karibu.
Naomba kidogo urudie hapo nyuma.
Wapi?
Hapo hapo kabla hujaanza kusema kwamba ndipo udhihirisho wa utendaji wa Mungu utakapodhihirika.
Kwamba nitakapojua kwamba mimi nafasi